Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa chama cha Makini. Habari wa jioni.
Salama mzima.
Mzima sana. Habari ya huko?
Sio mbaya sana, mshukuru Mungu naendelea vizuri.
Eli ya mwaka mpya.
Nzuri nzuri, nawe pia bwana.
Tunashukuru Mungu sana mheshimiwa mwenyekiti. Sasa hivi tunasema sasa hivi ni mheshimiwa mwenyekiti, sio tena mgombea.
Ndio bwana. Ugombea ushakufa tena.
Sasa mheshimiwa mwenyekiti, moja kati ya maswali watu walikuwa wanajiuliza wakati ule mwanaelekea mwenye uchaguzi ni watu kuuliza hivi vyama vimetokea wapi?
Sasa hivi nimebaki na cho.
Hivi vyama mbona huwa hatuvioni nyakati nyingine zote, bali huwa vinaibuka kipindi cha uchaguzi. Na ukiangalia sasa uchaguzi umeisha, na baada ya pale hatujasikia harakati ama mipango yoyote ile ya chama Makini. Je, hebu tuambie, mwaka unaanza huu, ninyi chama Makini, ipi mipango yenu kuweza kuendeleza siasa hapa nchini Tanzania kuelekea 2030 ambako pia huenda mkashiriki uchaguzi?
Ni kwamba chama cha Makini tunaendelea na shughuli za kisiasa za kila siku. Kwanza, jambo la kwanza, si shughuli zetu za kisiasa tunaendelea nazo. Tuna mikakati ambayo ya kwenda kuimarisha chama mikoani, kwa maana ya kwenda kujenga uongozi kwenye ngazi ya chini kabisa. Hiyo mipango ipo, na pia tupo kabisa, kwa sababu sisi tuko nje ya serikali, tuko makini kabisa kuangalia shughuli zote za kiserikali ambazo zinafanya za kila siku, na ambapo pale panahitaji kukosoa tunakosoa, na pale ambapo panahitajika kutoa ushauri pia kama chama cha Makini tunatoa ushauri pia.
Mpaka sasa mmekwisha kuanza hayo?
Kwa sisi
Mpaka sasa mmekwisha kuanza hayo kwa maana ya kukosoa ama kushauri? Wakati
yani ni hivi kwamba
huu serikali ikielekea katika zile siku 100 za uongozi.
yani pia hata sisi tunaangalia zile siku 100, baada ya siku 100 za kwanza za serikali mpya, ndio huwa na sisi pia tunatoa tathmini yetu, serikali imefanya nini, wapi imeenda mchomo na wapi tunaweza tukaishauri kwa ajili ya maslahi mapana ya Watanzania. Kwa hiyo pia hata sisi kwa level hiyo tunasubiri zile siku 100 za kwanza ambazo chama kilichoshinda si waliahidi, ziko ahadi ambazo walitoa, walisema ndani ya siku 100 watafanya mambo fulani fulani. Sasa yale na sisi tunaangalia kwa makini, je, ni kweli yale walioahidi wananchi ndani ya siku 100 wameyafanya? Na kama hawajayafanya wamekwama wapi kuyafanya? Ndio hapo sisi tunawastua serikali kwamba mliahidi hichi kitu, kulikoni hamjakifanya hichi kitu. Kwa hiyo tunaweza tukapata majibu pia kupitia kwa wao kama chama na kwa wao kama serikali.
Kwa mpaka sasa hamuna lolote la kusema, wanasubiri mpaka siku 100 zifike, zitimie.
Ndio. Siku 100 unajua huwezi ukatathmini serikali ndani ya siku mwezi mmoja au ndani ya miezi miwili. Tathmini at least unaweza ukaangalia ndani ya siku 100, kwa maana hii ni zaidi ya miezi mitatu. Kwa hiyo unaweza ukaangalia pale ndani ya hiyo miezi mitatu nini kimefanyika.
Mnajipanga vipi ili kuweza kuondoa mawazo ya wananchi ama Watanzania ambao wanakiweka katika kundi chama chenu kama ni chama cha uchaguzi, yani kinakuwa kinaibuka nyakati ya uchaguzi tu na baada ya hapo hakionekani tena katika shughuli hizo za kisiasa?
Ukweli ni kwamba mimi chama changu binafsi, mimi sioni kama chama changu huwa kinaibuka wakati wa uchaguzi. Mimi siafiki hicho kitu. Kwamba mimi huwa hata kabla ya uchaguzi huwa tunakuwa tuna program ndani ya chama, kuna zipo shughuli ambazo zinafanyika ndani ya chama, tunafanya shughuli kwa kanda, tunafanya shughuli kwa mikoa kwa ajili ya kwenda kutafuta wanachama wapya, kwa ajili ya kwenda kuunda uongozi level ya chini kabisa. Na sasa hivi tuna mpango wa kukaa halmashauri kuu ambao nafikiri itakaa muda sio mrefu sana kutathmini uchaguzi na kupanga programu nzima ya mwaka mzima huu, mwaka 2006, kwa maana kuanzia Januari mpaka Desemba, zile shughuli za ndani ya chama, chama kitafanya nini hapa katikati.
Ni kwa Okay.
Kwa hiyo mimi sio miongoni mwa vyama ambao chama changu kiko miongoni mwa vyama ambavyo wanasema kinaonekana wakati wa uchaguzi. Mimi chama changu hakiko kwenye type hiyo.
Aha, sawa sawa.
Ndio bwana.
Bana, tukushukuru sana, uwe na jioni njema.
Nakushukuru, wasalimie hapo studio.
Asante sana.
Nakushukuru sana.
Asante.
Bana wao wanapiga mzigo.
Hakuna kulala hiyo inaitwa, si ndio? Lolote tunaenda nalo.
Ila bana kama tupanga bana mheshimiwa mwenyekiti.
Sitaki, sitaki, sitaki. Ulikuwa unazungumza naye, kwa nini hujamuuliza hilo swali? Sitaki lepepe.
Muda.
The Bantu, The Bantu.